Jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi oye! Watoto wa Mwenge oye! Piga kelele kwa walimu, piga kelele kwa walimu, wanatupa elimu.
Halmashauri ya Manispaa ya Tabora kupitia mkuu wake kitengo dada Tumaini Mgaya waliweza kuandaa kina mama kuweza kuangalia jinsi gani wataweza kufanya matendo ya huruma katika shule zetu mbili za Town School pamoja na Mwenge shule ya msingi. Ndugu mtangazaji, kitu kama hichi ni adhimu sana na ni wachache wenye mawazo makubwa ya kufika mbali kiasi cha kwamba wameweza kuona ni shule ni nyingi, lakini kwa nini Town School? Kwa nini Mwenge? Pale kuna watoto wenye uhitaji maalum ambao kimsingi kwenye jamii tu huwa tunawasahau au wamesahaulika. Lakini kupitia mkuu wetu wa idara ya maendeleo ya jamii akaona, na kupitia mwenyekiti wetu Mama Kasege ambaye ni afisa pale wa magereza akaona tuteue shule hizi kwa maana ya kwenda kufanya matendo ya huruma kwa watoto wetu. Ndugu mtangazaji, kitu kama hichi ni kikubwa sana, lakini niombe jamii nzima kupitia taasisi mbalimbali, watu binafsi, itakapofikia siku kama hizi, kama wapo hai na uwezo upo wa kufikiri, tubaki kufikiri ni moja, lakini kutenda ni mbili. Wakiwa na uwezo wa kufikiri kufanya jambo hili, basi wafanyie watoto wa sehemu mbalimbali, lakini hata Town School na Mwenge kurudi pia sio vibaya. Unajua, unapofanya hivi unawekeza mbele ya Mungu. Mtu atakuona, atakusema vibaya, atakuangalia vibaya, lakini kwa Mungu unajiwekeza kitu kikubwa ambacho ukifa ndio kwa makazi yetu ya milele yako kule. Ukienda unakuta jambo jema mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitoe wito kupitia kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Walimu tuwe makini katika kuangalia watoto mashuleni, kwa sababu mzazi anapomleta mtoto shuleni amekukabidhi wewe mwalimu, na mtoto anapokuwa ametoka shuleni kwenda nyumbani tayari atakuwa ni wa mzazi. Kwa hiyo nitoe wito wa walimu, hata kama mwalimu mkuu hayupo, yuko mwalimu, ile breki wafanye kitu kama darasa la kuwatoa watoto nje, akipiga kengele watoto wote mstarini, kama asubuhi wanaanza kukemea hilo na kuanza kuambia atakayefanya hivi afanye hivi, atakayesema hivi afanye hivi. Wasiogope kufanyaje, kutoa taarifa sehemu yoyote kama mtu amemfanyia kitu ambacho sio kizuri na salama.
Kauli mbiu mwaka huu ni wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Wadau wa matendo ya huruma. Mheshimiwa mgeni rasmi, Idara ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao ni TRA, CPI, magereza zetu zote, magereza mkoa, magereza gereza la mahabusu na magereza gereza la Uyui, Jukwaa la Wanawake, TWCC, wajasiriamali, Chuo cha Utumishi wa Umma, TCB, THPA, Uyui FM wameweza kuchangia jumla ya shilingi 1,642,000 kwa ajili ya matendo ya huruma. Matendo ya huruma haya yamegawanywa katika shule mbili. Katika shule yetu hii tuliyokuwepo, matendo ya huruma yamefanyika kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau mbalimbali wamechangia kufanya matendo ya huruma katika shule ya msingi Mwenge jumla ya shilingi 988,000 kwa ajili ya matendo ya huruma. Mgeni rasmi, zawadi ambazo utakabidhi hapa leo ni TV ya inchi 32 ikiwa na king'amuzi chake cha Azam, sabuni mfuko mmoja mkubwa, Soft Care boksi 2, Pampers za wakubwa boksi 1, miswaki dazen 3, dawa za meno dazen 5, daftari pisi 10 ikiwa jumla na daftari moja moja 60, peni boksi 2, penseli boksi 2, sabuni ya maji dumu 2, miswaki dazen 3, biskuti boksi 4, juisi dazen 5, mafuta ya kupaka dazen 5, gloves boksi 3, soksi dazen 2, taiti za kike nusu dazen na taiti ndefu
Ambayo tulitarajia, tulitamani ifike haraka, na ndiyo leo imekwisha kufika. Niwashukuru wote wadau wetu wote ambao wameweza kuwezesha jambo hili kisha limefikia hatima. Niwashukuru sana sana sana, Mungu awabariki sana. Hii ni shughuli ya akina mama duniani, wanawake wa mkoa wa Tabora, lakini pia tunasema alipo mama na baba yupo. Wababa wote oye! Palipo na mama baba yupo. Kwa hiyo wababa tuko pamoja nao hapa, tukishirikiana pamoja nao kwa ajili ya shughuli hii nzuri.
Mimi naitwa Daniel Nyasebwa, ni mwalimu lakini pia ni mwalimu wa wanafunzi wenye ulemavu wa akili. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa shule na shule kwa ujumla kuweza kurudisha shukrani za pekee kwa kuona kwenu na mawazo mapana yenu. Siku ya wanawake duniani hoye! Hoye! Sina budi kusema na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwa mawazo mapana ambayo mmeyatumia katika utekelezaji kwa kuleta vitu hivi. Mungu awabariki sana, na ninaamini kabisa Mungu atarudisha pale ambapo mmeweza kutoa na kupunguza. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Stella Festo, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Mwenge. Sisi kama shule tunashukuru sana, tunawashukuru sana kina mama kwa kuguswa kuwaona hawa watoto wenye mahitaji. Tunaombea kwa Mungu muendelee kuwa na moyo huu kama mama, na muwaone na wengine, wapo wengi wanaohitaji mahitaji kama haya. Karibuni sana na tunashukuru sana, tumepokea kwa furaha. Asante.
Kwa jina naitwa Madam Veronica Bukwi. Napenda kusema asanteni sana siku ya wanawake duniani. Wakina mama tunawapongeza sana, Mungu awabariki. Mlikuwa mna mambo mengi sana ya kufanya, lakini mkaona kwamba Town School pia ni jambo linalowahusu. Mungu awabariki sana, tunawakaribisha sana, karibuni na mwaka unaofuata. Asanteni sana.